Vitambulisho watu wa jamii hiyo wanaoishi katika kaunti ya Kilifi. Zaidi ya Wapemba 7,000 wanatazamiwa kusajiliwa kupata vitambulisho katika kipindi cha mwezi mmoja. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Ngoja ngoja ya jamii ya Wapemba zaidi ya 7,000 imefikia kikomo baada ya zoezi la kuwasajili kama kabila la 47 kuanza rasmi hii leo katika uwanja wa Karisa Maitha, kaunti ya Kilifi. Katibu wa Uhamiaji na Huduma za Umma Julius Bitok akisema kuwa zoezi hilo litafanyika kwa mwezi mmoja katika kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale wanapoishi Wapemba.
Sisi tusisajiliwe kivuli tu, tunataka tusajiliwe kama Wakenya. Wakati tusajiliwa kama Wakenya ni kwa mgao wote wa serikali watakaotokea na sisi tuwepo, hata kama kwa kufagia choo.
Leo ni siku ambayo mambo ya ubaguzi unaisha kwa Wapemba. Ubaguzi wa mambo ya kazi itaisha, na mmesikia gavana amesema.
Bwana PS, we need to work towards ensuring the Rundi ambao they are still stateless in this country, they become Kenyan citizens, the Rundi.
Jamii ya Wapemba na waliokuwa wakipigania kutambuliwa kwa Wapemba wameelezea kuridhishwa na hatua ya serikali kuwatambua, wakidai wametengwa kwa miaka mingi pamoja na kukosa huduma muhimu kutoka kwa serikali.
Na ilikuwa inasikitisha, leo nimeona wale ambao wameanza kusajiliwa kwamba kuna mtu anajiita Charo tu ili awe na uwezo wa naye kupata huduma hata hospitali, lakini hawezi kuwa na ile asilia ya jina lake kama ni Hasani ama ni Ali, lazima ajiite Charo ama Kazungu ili aweze kupata msaada.
Na nataka kuambia timu yangu waanze siku ya leo, tunataka kila Mpemba ahakikishe kwamba ameandikishwa na apewe uraia wa Jamhuri ya Kenya. So nataka kuambia Wapemba tujitokeze, wakubwa kwa wadogo, wamama kwa wanaume.
Zoezi hili linajiri miezi 2 baada ya Rais William Ruto kuamuru kupewa uraia. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.